Hakika hii ni taarifa ya kuhuzunisha, lakini nikisema ya kuhuzunisha tu bado haitoshei, ni ya kuhuzunisha na ya kutia majonzi haswa. Taarifa hii imewagusa Watanzania wote, wakazi wa Kigamboni, imewagusa wabunge na viongozi wote wa bunge, lakini kwa ukubwa zaidi imemgusa pia Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan. Huyu aliyefariki alikuwa mbunge, alikuwa pia waziri, aliwahi kuwa naibu waziri na aliwahi kuwa mkurugenzi wa WHO Afrika. Tukianza kupitia ukurasa wa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ameonyesha majonzi yake kwa kuandika: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya WHO kanda ya Afrika, kilichotokea usiku wa kuamkia Novemba 27, 2024. Ninatoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki wote na Watanzania. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hiyo aliandika Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Lakini taarifa kamili ni kwamba mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia Novemba 27, 2024 akiwa nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Spika Bunge Tulia Ackson ameeleza hayo katika taarifa iliyotolewa Novemba 27, ambapo taarifa hiyo ni kinukuu inasema: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya bunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amesema Spika Tulia katika taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano ya elimu kwa umma ofisi ya Bunge. Amesema ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kushughulikia taratibu za mazishi na taarifa zaidi zitatolewa kwa Watanzania wote. Tukumbuke ndugu Ndugulile alishinda ukurugenzi wa WHO na alitarajiwa kuanza kazi rasmi WHO Machi 2025 baada ya kupewa miezi 6 ya kujipanga. Je, Ndugulile ni nani kwa yule asimjua? Ndugulile ni daktari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 25 kwenye afya ya jamii ndani na nje ya nchi. Amewahi kuwa mwakilishi wa Baraza la Afrika katika taasisi ya kimataifa ukimwi na mwanzilishi wa mtandao duniani kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu TB. Pia amewahi kuwa naibu waziri wa afya na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari nchini Tanzania. Kipindi cha Magufuli, Ndugulile alikuwa naibu waziri wa afya, lakini kipindi cha Rais Samia alikuja kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari nchini Tanzania. Kiukweli tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana na mtu ambaye nchi ilikuwa inamtegemea zaidi. Alikuwa ni mbunge wa Kigamboni, alikuwa naibu waziri wa afya, alikuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini pia amekuwa mkurugenzi wa shirika la WHO wa kutoka hii huku kanda ya Afrika, ambapo ametangulia mbele za haki.
Kwa kweli huu msiba, misiba yote kwa kweli huwa ni migumu, lakini kwa msiba huu ni mgumu zaidi kwa sababu huyu ndugu yetu pamoja na kwamba alikuwa mbunge, lakini alikuwa ni mtu ambaye nchi tayari ilikuwa imeshamwamini katika, ukiacha nafasi mbalimbali hapa nchini ambazo amewahi kuzifanyia kazi, lakini kama nchi alikuwa ameshaaminiwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha huko kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO kwa upande wa shirika la afya duniani kwa upande wa kanda ya Afrika. Na wote mtakumbuka, Watanzania wenzangu, wote tulishiriki kwa maombi, wengine tulishiriki moja kwa moja, na Mheshimiwa Rais alishiriki moja kwa moja kwa kweli kuhakikisha nafasi hii inakuja Tanzania. Lakini sasa mipango ya mwanadamu na mipango ya Mungu ni tofauti, na sisi kwa sababu tumeagizwa kushukuru kwa kila jambo, basi tunashukuru kwa mchango wake kwa ujumla.
Sura hiyo.
Kwa kweli kwenye sekta ya afya umekuwa mkubwa sana. Kwa upande wa Wanakigamboni niwape pole sana, na pia wananchi wote niwape pole sana, kwa sababu ni mmoja wa viongozi ambao kwa kweli tumewapoteza katika kipindi ambacho tulikuwa tunawahitaji zaidi, na hasa ukizingatia hata nafasi yake hii nyingine aliyoipata alikuwa hajaanza kuitumikia bado, kwa sababu alikuwa anasubiri mpaka mwezi wa 3 mwakani ndio ilikuwa athibitishwe. Sasa kwa hiyo tulikuwa naye bado kama mbunge. Kwa hiyo niwape pole Watanzania wenzangu, ni kifo kizito kidogo na kimetokea mbali. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuiombea familia hii ipite salama katika jambo hili zito, na sisi kama bunge tunaendelea kufanya taratibu ambazo Watanzania wenzetu tutaendelea kuwajulisha Kadri taarifa zinavyoendelea kuja, lakini pia kadri tunavyokubaliana na familia.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.